Kikao hichi watendaji wanne wamelipa. Mmoja aliyelipa ni Martin Chonya wa Rubanda ambaye alikuwa anadaiwa 1,800,000 kama inavyoonekana kwenye orodha. Mwingine ni Moses Makalundwa wa Luswisi, amekwisha lipa hela yote anayodaiwa muda mfupi uliopita. Na mwingine aliyolipa ni Aison Chisunga na mwingine ni Mwampashi, lakini wengine wote waliobaki hawajalipa.
Mwingine ndio hujasema aliyelipa pungufu na ikabaki pia, labda
Kuna mtendaji anaitwa ndio huyo nani, Noel C Mwampashi ambaye alikuwa anadaiwa 1,090,000, amelipa 700,000, imebaki 300,000. Amelipa nusu, hajalipa yote kama bili aliyopewa. Na hata amekuja hapa muda si mrefu akawa anaomba alipe nusu, sisi hatunayo mamlaka, tunatakiwa ukalipe yote. Na kweli sasa hivi tunasoma kwenye mfumo tunaona amelipa 700,000, sio yote anayodaiwa.
kwa mpaka sasa tuseme tuna kama tulivyokubaliana kwamba mtu kujinasua alipe, akilipa sisi wala labda afuate tu maonyo kwa mkurugenzi kwamba tabia hii hatutaki iendelee, na ikiendelea na wenyewe tutashughulika nao. Labda tuanze na huyu wajumbe, tunasemaje? Mheshimiwa
Ndugu waheshimiwa, mimi nimefurahi kwa sababu ametii. Huyu inabidi aendelee na kazi, aendelee kutafuta hela.
toa na mwenyewe hukumu endelee kama hao wengine ambao wameshindwa kutii. Mnaonaje? Sawa. Kwa mkurugenzi tuombe mfanye mawasiliano naye. Tunashukuru kwamba angalau ameonyesha kwamba anajua anakosa, lakini pia anawajibika. Lakini mwisho kikao cha kamati ya fedha cha mwezi huu tupate taarifa kwamba amelipa. Kama hatakuwa amelipa, sisi tutasema na mwenyewe aendelee kuwajibika. Haya, tunaenda sasa kwa hawa waliobaki. Tunaomba tamko. Mheshimiwa Mwala,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mweka hazina jinsi ambavyo amekwenda kuwasilisha taarifa ya watendaji ambao wamekuwa wakikusanya fedha za halmashauri na fedha hizo wakiwa wanazitumia wao bila kuzifikisha mahali panapotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka vikao vyako vitukufu vikiwa vimejadili maeneo mbalimbali. Wote kwa pamoja imeonekana kwamba hawa hatuwezi kuwa pamoja nao na hatuwezi kuwa na imani tena kwa kuwa walishapewa muda wa kutosha kurejesha fedha hizo. Ukionyesha Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wamefikishwa polisi, wamefikishwa mahakamani, wameitwa ofisini kwa mkurugenzi, wameshindwa kulipa fedha hizo. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua za kisheria za kinidhamu ziendelee kuchukuliwa. Asante sana.
mawasiliano na wahusika kwamba mtendaji fulani anaonekana anashikilia fedha hizi kwa muda mrefu, ili pengine kwamba mkurugenzi aweze kuchukua hatua. Na jambo hili tumeshindwa kulibaini moja kwa moja kwamba muhusika ni yupi. Yeye anatoa taarifa kwa mkurugenzi, ni mkurugenzi anashindwa kuchukua jukumu lake kwa wakati, ama zinarundikana hizi fedha kwa muda mrefu bila yeye kutoa tahadhari, kwa sababu tulishajiwekea utaratibu kwamba ndani ya mwezi ni lazima hao wafanye mawasilisho mara mbili, tarehe 15 na tarehe 30. Lakini pia hii haijalishi kama endapo mtu anaonekana mtendaji ameshakusanya mapato mengi au watu wa mageti, fedha zikishajulikana anazo kuanzia 400,000 au 300,000, zikionwa kwenye mfumo ataarifiwe huyo mtendaji kuja kuwasilisha mapato. Na inaonekana wanapokaa na fedha kwa muda mrefu ndio hiyo inaweza kuwa pia kisababisho cha kuharibu fedha. Lakini hatimaye mpaka kwa taarifa hii ilikuwa inaonekana milioni 33 ilikuwa inashikiliwa na hao watendaji. Lakini kitu ambacho milioni 33,921,650.
Lakini tukisoma mapato ya halmashauri mpaka robo hii tuna asilimia 66. Sasa unajiuliza, hivi hii nayo ingekuwa imeingia sehemu ya mapato, si tungekuwa tunaelekea kwenye 70? Lakini kwa nini tusababishwe na watu kama hawa? Na ndio maana tulichukua jukumu moja kwa moja kwamba hawa lazima tuwajibishe. Na katika hii, na ndio hiyo ambayo wengine wameona wajinasue. Na mimi niseme huu tumeanza ni mwanzo na hatutarudi nyuma. Watendaji waendelee kuwa na nidhamu ya fedha za serikali. Yeyote ambaye anakusanya mapato kuwe na nidhamu. Yeye asubiri mshahara wake, asubiri posho yake, lakini asiguse kwenye mapato ambayo hayamuhusu yeye, ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ili waheshimiwa madiwani, mimi niwashukuru, lakini tuendeleze kukaza buti, hatutamwachia hata mmoja. Lakini kwenye mtu wa mfumo, hebu nako kuchunguzwe vizuri kwamba shida hii inakuwaje mpaka inafikia kiasi cha milioni 4 mtendaji anazishikilia na kuwa nazo. Sisi tuombe hatua zichukuliwe mapema. Mtu akishaonekana na hela mfuatilie, na asiporejesha mfuate. Tusikie amebanwa, amewekwa chini ya ulinzi. Hiyo ndio tutakwenda na nidhamu ya fedha itapatikana. Lakini sasa hivi maana yake hapa inawezekana walikuwa wanaendelea kujipanga wengine kwamba kwani fulani wamemfanya nini? Kwani fulani amefanyiwa nini? Kwa watu wanachukua fedha za serikali kuwa kama fedha za kwao. Mimi nitoe rai, watu wajiepushe na hili, hawataendelea kuwa salama. Asante.
Naitwa Frank Chalwe, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Ileje, ila kikazi kiidara mimi ni afisa elimu shule za msingi katika halmashauri hii ya Ileje. Baadhi ya watendaji wetu katika halmashauri ambao hawajaonyesha ule uadilifu katika ukusanyaji wa mapato, ambapo madiwani wameazimia kwamba tuweze kuwachukulia hatua. Lakini katika kuwachukulia hatua ni kwamba halmashauri ilikuwa ishaanza kuwachukulia hatua tangia zamani, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka rumande na nini. Lakini kwa siku ya leo madiwani wameamua kwamba tuweze kuwachukulia hatua ya moja kwa moja. Lakini tunaendelea kuchukua hatua. Tulikuwa na watendaji 14, lakini waliorejesha mapato au waliorejesha zile pesa ambazo walikuwa wamechukua ni watendaji takribani 5. Kwa hiyo tuna watendaji kama 9 ambapo baraza la madiwani limeazimia kwamba tuweze kuwachukulia hatua. Lakini kama halmashauri, kwa sababu lengo lake ni kuweza kupata pesa, ni kwamba pale ambapo watajinasua wao wenyewe katika kutafuta hizo pesa na kuweza kuiletea halmashauri hizo pesa, basi jitihada nyingine zitaweza kufanyika. Maana takriban milioni 33 zimeweza kupotea kwenye mifuko yao ambazo walikuwa wanakusanya kijijini, wakisha kusanya wanafanya mambo yao. Ni taratibu za kinidhamu, na taratibu za kinidhamu huwa ni pamoja na kumsimamisha mtu kazi tunapoendelea kusubiri taratibu zake ziweze kufanyika. Kwa hiyo halmashauri kama halmashauri, kwanza kabisa itaendelea kuwachukulia hatua zile ambazo tulikuwa tunaendelea kuwachukulia, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wapi? Kuwapeleka rumande. Licha ya hapo ni kwamba hatua nyingine ambayo halmashauri inatakiwa kuifanya ni kuwasimamisha kazi ili kuupisha uchunguzi mpaka pale ambapo taratibu nyingine zitakapokuwa zimefanyika. Ufupi ni kwamba kama wakirejesha pesa, na msimamo wa waheshimiwa madiwani ni kwamba warejeshe zile pesa. Sijaona kama wamesimama kwamba waweze kufukuzwa kazi moja kwa moja, lakini kama wao watatii mamlaka jinsi madiwani walivyokwisha kuwaeleza. Kwa mfano kama walielezwa kama watano leo wamekwisha kuleta zile pesa zao na wamesamehewa, na kwa kuwa wamesamehewa, obvious hata hao kama watafanya jitihada zao za kuweza kurejesha hizo pesa wanaweza wakafanya nini? Wakasamehewa kulingana na taratibu jinsi zilivyo. Lakini hatua za halmashauri nazo tunatakiwa tutake za kinidhamu lazima tuzichukue.
Kulingana na mamlaka jinsi inavyohitaji. Kweli inaweza kaonekana hivyo, lakini sema perception na mtazamo wa watu na shughuli hizi jinsi zinavyokwenda, uaminifu ni kitu kidogo sana kwenye jamii zetu. Sisi hao tumekuwa tunawapigia simu, tukishaangalia kwamba pesa imeingia, tunampigia simu, anasema pesa ameingiza, wakati pesa hajafanya nini? Hajaingiza. Sasa unakuta kwamba mtu amekusanya, ameanza kutumia. Sasa katika hali ile ya kutumia, unaweza kukuta kwamba kwa mfano kuna shida labda ya mashine, wakati huo haionyeshi, tunakuja tunashtukia kwamba hilo deni limefika hizo pesa. Lakini lengo ni kwamba waweze kuleta, na tulishawapa msimamo kwamba kila mwisho wa mwezi, kwa mwezi waweze kuleta mara mbili, mara mbili. Kwa hiyo sasa wanajichukulia wao wenyewe madaraka ya kukaa na pesa na hatimaye kuweza kufikia hapo.